Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!
Maoni yako kuhusiana na kurejea kwa tuzo hizi kwa hapa Tanzania?
Unaweza ukasema ni kama Yesu amerudi tena ya? Kwa sababu ni kitu ambacho kimesubiriwa kwa muda mrefu. Wasanii ilikuwa ni kiu yao sana. Tumeshia kuangalia tuzo za wenzetu nje ya nchi sasa. Kwa hiyo kwa BASATA kuona kwamba waamini wakishirikiana na wizara wameona kwamba kuna haja ya tuzo kurejea, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, na wasanii pia they are very proud na ni kitu chema nafikiri. Yeah.
Wewe unatarajia kwamba tuzo hizi zitakuwa zina mantiki gani kwa wasanii? Na nadhani uko karibu nao sana, kwa unaweza kuwa unapata hata maoni yao.
Unajua tuzo ina vitu vingi sana katika ufanyaji kazi. Ukiwa unafanya kazi ukipewa tuzo moja kwa moja unakuwa unaona kabisa kwamba yes, kwamba nastahili na natakiwa niongeze juhudi. Sawa sawa, lakini pia inaleta hali ya ushindani. Kwa hiyo ukiwa na ushindani, kija hali ya ushindani unakuta kwamba watu wanaangalia ubora wa kazi. Sawa sawa, kwa sababu tuzo zinapotoka zinakuwa zinaangalia na ubora, zinaangalia jinsi gani nafikia jamii. Kwa hiyo hata wasanii wenyewe mbali na kwamba inaongezea bidii, lakini pia kunakuwa na hali ya ushindani. Sisi ambao ni walaji tunafaidika. Yes.
Tumepata bahati ya kuongea na rais wa sanaa za muziki Tanzania, na akasema kwamba tuzo hizi hazitowahusu tu wa Tanzania, yani kumaanisha wanamuziki wetu wa Tanzania, bali hata wasanii kutoka nje ya Tanzania nao wanajumuishwa katika tuzo hizi. Je, kwa upande wako ukiwa kama naye Mtanzania, unalionaje swala hili?
Yes, nafikiri wengi tunapambana kwamba soko letu lifike kwenye level ya kimataifa, si ndio? Kwa maana hiyo kama wenzetu, kama sisi tunaendaga kwenye kwao kule kwa ajili ya kuchukua tuzo, tunapata nomination hizo. Kwa hiyo kuna ubaya gani na wao tukiwa nominate? Kuna ubaya gani na wao? Kwa hivyo nafikiri inakuwa ni sehemu nzuri pia ya sisi kujitangaza kama watu ambao tuna muziki wetu pia, kwa sababu kama Nigeria akichukua tuzo Tanzania, kwa Nigeria wataangalia, ha, kumbe kuna msanii wao amechukua tuzo Tanzania, kwa moja kwa moja na wao wanakuwa wanaangalia, yes, ni time nzuri ya wao, ni time nzuri ya kujitangaza. Kwa hiyo ni hivyo, it's two way traffic.
Kuna kuwaga na maneno ya chini chini kuhusu hizo tunzo za wenzetu kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua tuzo hizo. Je, kwa matunzo hizi za BASATA unalionaje hilo jambo, naye linafanyikaga au ni maneno tu?
Unajua BASATA sasa hivi wako 100% pamoja na serikali kwa ujumla. Ukiangalia wizara, BASATA chini ya wizara ndo wapo wanafanikisha jambo hili. Kwa hiyo kama ukiweza kununua tuzo rafiki yangu, maana umenunua serikali. Sasa itakuwaje? Kitu ambacho hakiwezekani. Nafikiri ni time nzuri ya wasanii kufanya kazi ya ubora ili basi kazi zao ziweze kuonekana, na kama nafasi hizo wazichukue kwa kihalali.
Ya mwisho kabisa, tunaomba tufahamu kama chama cha ma MC hamjatamani na nyinyi muingizwe katika tuzo hizi za wasanii?
Of course tupo kwenye harakati kama hivi kwa sababu tuna shirikisho ambalo linafahamika kitaifa na BASATA wanatufahamu. Kwa maana hiyo BASATA wao wenyewe sasa wanaangalia, nafikiri ni ile hali ya kuchokoza chokoza. Sasa tunaingiaje kwenye huo mtanange na sisi tuweze kuchukua tuzo kitaifa zaidi. Thank you. Asante sana, shukuru sana.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!